To my channel. And also press this bell icon.
Kupitia kwa msemaji wao Zaka za Kazi, ambako aliweka wazi, kwa sababu hata barua ilipoandikwa hakuna ambaye alikuwa anafahamu.
Mm.
Kwa nini hii kuweza kutoa utata na sintofahamu na pengine kuhofia kuwa na taarifa ambazo sio sahihi, akaamua kutoka hadharani na kutoa kauli ya klabu kwamba wamepokea maombi ya mchezaji akitaka kuvunja mkataba, na wao kama klabu hawana pingamizi isipokuwa wamemwambia mchezaji au wamemkumbusha aweze kurejea vipengele vya mkataba na ukizingatia kwamba mwisho wa msimu huu atakuwa amebakiza mkataba miaka miwili na nusu, kwa maana kwamba alikuwa amesaini miaka mitatu na ametumikia nusu. Kwa hiyo ameweka wazi, na baada ya hapo ndipo ikawa imezuka mjadala mingi. Kimsingi, jambo la kwanza tunachokiangalia, tunaangalia willingness ya mchezaji. Mchezaji kama atakuwa amekaa kwa muda na anaamua kuandika barua, na nafikiri barua ambayo ameandika tujaiona, lakini itakuwa ina sababu.
Mm.
Huwezi tu kusema kwamba nataka nivunje mkataba au niombe kuvunja mkataba ikiwa hauna sababu. Kwa hiyo atakuwa kuna sababu ambazo ameziweka ambazo haziko wazi, hujazifahamu, lakini kwake yeye zitakuwa za mashiko, na kwa sababu mpira ni mchezo ambao unahusisha klabu na mchezaji pia, lazima watengeneze mazingira ya maelewano na kukubaliana, ili hata kama wakiendelea kufanya kazi wafanye kazi katika mazingira rafiki.
Mm.
Kwa hiyo ninaamini kwamba kama ambavyo Azam wameweza kuchukua baadhi ya wachezaji kutoka maeneo mengine kwa namna moja au nyingine, kwa hiyo na wao pia inatakiwa waweze kufikiria kile ambacho amekiandika mchezaji, na ninaamini ni timu ambayo inaungwana wale ya juu, ina viongozi wenye weledi, imekuwa ikilea wachezaji. Ninaamini watafika hatua katika ambayo watakwenda kukubaliana kati ya Azam na mchezaji, kwa sababu tayari kama ameandika barua, maana yake akili yake na mwili wake pengine vinawaza kitu kingine. Kwa hiyo kuendelea kumshikilia inaweza isiwe na afya kwa upande wa klabu.
Mm.
Kwa hiyo ni vema vile ambavyo ameyazungumza na wao ndio waajiri wake, nafikiri watakaa mezani na kuweza kuyachakata ili kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki kwa mchezaji na kwa klabu, ili kila mmoja apate kile ambacho kinakuwa kinastahili.
Watu wameunganisha hizi doti, wanasema huenda kikosi cha Yanga Afrika wamejibu mapigo mara baada ya msimu uliopita. Ilikuwa inaelekea ni mchezo dhidi ya Yanga, ni Azam dhidi ya Yanga, tukapata taarifa kutoka kwamba Fei Toto anavunja mkataba. Sasa hivi kuna mchezo ambao baada ya mchezo wa kwanza, wa pili, wa tatu, nadhani Azam watakutana na Yanga, tunapata tena hizi taarifa. Watu wana connect zile dot, wanasema kwamba huenda Yanga Afrika wameamua kwa sasa kulipa kisasi, japokuwa hatuna uhakika kwamba anaenda Yanga, ila tetesi zinasema anaenda Yanga Afrika.
Nafikiri kuizungumzia klabu moja kwa moja itakuwa sio sahihi, kwa sababu huyu sio mchezaji huru, ni mchezaji ambaye ana mkataba miaka miwili na nusu, na taratibu ziko wazi za FIFA zinazungumza kwamba mchezaji akiwa ana kipindi hiko, yani kama atakuwa na mkataba ambao unazidi miezi 6, maana yake hakuna timu ambayo inaweza kuongea direct na mchezaji, na ukifanya vile ni makosa ambayo wanatakiwa kuweza kuadhibiwa ukigundulika na makosa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ila akiwa amebakisha chini ya miezi 6 ndipo klabu inaweza kuzungumza naye na kupanga naye na timu yake ni kuweza tu kubariki huo uhamisho wake. Kwa hiyo kwa saizi maana yake kama itakuwa ni issue ya kutaka kufanya uhamisho, maana yake inabakia kuwa ni issue ya Prince Dube pamoja na Azam.
Mm.
Lakini sio vema kuweza kuingiza timu nyingine kwa sababu sio kipindi cha usajili, na ikithibitika kwamba kuna timu fulani imejaribu kushawishi au kutia mazingira wakati pia ana mkataba, adhabu yake inakuwa ni kubwa sana. Ndio maana watu vilabu vingi vinaamua kukaa kimya, na hata kipindi kile kwenye ile issue ya pesa, unakumbuka hakuna timu ambayo ilijitokeza wazi kuweza kuzungumza, kwa sababu unajua madhara yake yanakuwa ni makubwa.
Mm. Makubwa.
Kwa hiyo hapa nafikiri itoshe kusema tu kwamba Prince Dube ameona kwamba umefika hatua ambao anatamani kwenda kupata changamoto nyingine mpya. Wapi hiyo inabakia kuwa ni yeye mwenyewe ndiye atakuwa anaweza kulizungumzia. Kwa sasa nafikiri kuizungumzia Yanga itakuwa ni kutaka kuingiza katika matatizo ambayo baadaye akija kuthibitika inaweza kuleta athari kwa klabu, nafikiri na hata wenyewe hawatakuwa tena kuwa wanahusishwa na hili jambo limeendelea kutokea. Ingawa watu wengi hawawezi kuacha kutoka kuzungumza hapa, umeweka hizo scenario ambazo zimetokea katika msimu uliopita, kipindi hiki ambacho kwa na mechi Yanga na Azam ikatokea sakata la Feisal Salum, na katika msimu huu akiwa na mechi inayofuata tena baada ya wiki mbili, nafikiri wiki mbili tena kuna sakata hiyo.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine kuna mfanano wa taarifa ambazo zikatokea, zinaweza zikawa zina maana moja au zikawa zina maana tofauti, lakini watu hawatashindwa kuhusianisha kutokana na mazingira yaliyopita.
Tuashumu sasa hili sakata likaenda vile ambavyo inatakiwa, prosesi zote za kuweza kuvunja mkataba zikamalizika vyema. Unaiona nafasi ya Prince Dube na Dube pale ndani ya kikosi cha Yanga?
Unapozungumzia miongoni mwa washambuliaji bora kwa Tanzania wa kigeni, hautaacha kumzungumza Prince Dube, na amekuwa aimbwi ni kwa sababu tu hayupo kwenye timu mbili kubwa, kwa maana ya Simba na Yanga.
Mm. Mm.
Yaani ukitaka kuimbwa nenda huko. Kile ambacho amekionyesha, angeonyesha kile kile tu akiwa Yanga, akiwa Simba, saizi angekuwa ni zaidi ya vile unavyomuona. Thamani yake ingekuwa kubwa, na hata huyu Mayele ambayo ameondoka Yanga angekuwa Azam, usingeweza kumuona kama ambavyo ameweza kuzungumzia, kwa sababu hizi timu mbili zina mashabiki wengi, zina walaji wengi. Kwa hiyo hata vyombo vya habari vinapenda kuzungumza habari zake mara kwa mara, kwa sababu kiamini kwamba ndio habari ambazo zina biashara. Kwa hiyo ukiwa uko Azam, ile mileage yake inakuwa sio kubwa kwa mitandao, watu hawezi kuzungumza sana, mechi zake hazizungumziki sana kama ambavyo Simba na Yanga wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo alikuwa azungumziki kwa sababu yupo kwa timu ambayo haina nguvu kubwa ya kimitandao kama ambavyo Simba na Yanga wamekuwa nazo kwa muda mrefu. Lakini kwa uwezo alionao, kama kumfuatilia, ni miongoni mwa washambuliaji bora, na ukiwaangalia kwa kikosi cha Yanga ambacho wako nacho, maeneo yote wamekamilika isipokuwa wanakosa aina ya mshambuliaji kama yeye ambaye nafasi moja anaweza kuitumia, ni mzuri kwenye mikimbio, ni mzuri wa kupiga paulo, ni mzuri wa kupiga kutoka pembeni, anaweza kutokea kushoto, akatoka kulia, akatoka ndani. Kwa hiyo ni miongoni mwa washambuliaji ambayo kama ingekuwa inatokea hivyo, maana ingekuwa na mchango mkubwa kwenye klabu ya Yanga, na nafikiri kuanzia pale jina lake litakwenda kuimbwa zaidi ya vile ambavyo tulikuwa kulisikia katika siku za huko nyuma.
Umezungumza kuhusu kuimbwa. Wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri wapo wanaimbwa sana, wapo katika vikosi vya Simba na Yanga. Kuna huyu Feisal Salum Feitoto ambaye sasa hivi unaweza ukasema ni kinara wa mpaka sasa hivi kinara wa mabao. Hazungumzwi sana. Angekuwa Simba na Yanga azungumzwa sana. Hivi hii kuna muda Simba na Yanga zinaficha ubora wa wachezaji, baadhi ya wachezaji midomoni mwa mashabiki.
Hapana, kizuri kinajitangaza. Wewe mwenyewe ukiwa unafanya interview, lini umeenda kufanya interview kuhusiana na Dodoma Jiji au na timu nyingine na Mungo, ukaenda kabisa kwenda kufanya interview na mtu yoyote akueleze kuhusu progress zao, mechi zao, lini? Ni ngumu.
Hapana.
Kwa nini? Kwa sababu unachoangalia, unaangalia market ya, unaangalia soko la walaji wako, kwamba nikipata habari za Simba na Yanga ndio habari ambazo zinaenda. Kwa hiyo na wewe utakuja. Ingekuwa sakatari na muhusu mchezaji yuko Mwadui, usingeweza mimi kuniuliza, ungeacha lingepita, lakini kwa sababu ya Prince na kwa sababu anahusishwa, angekuwa anahusishwa na Mamelodi Sundowns au timu nyingine, bado usingekuja tena kwangu. Ila kwa sababu anahusishwa na hizi timu mbili kubwa, ndipo muona huje. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nini? Biashara ya hizi Simba na Yanga ni kubwa. Kwa hiyo kuanzia kwa waandaaji wa vipindi kama nyinyi, kuanzia kwenye magazeti, maredio na kila mtu. Kwa hiyo unapokuwa upo Simba na Yanga ni rahisi kuweza kuzungumzika. Hiki ambacho leo amekifanya Feisal kwa kuweza mpaka sasa anaongoza kwa magoli, nafikiri magoli 11, lakini pia ipo kwenye ana assist nyingi zaidi, nafikiri ziko juu si tano nazo.
11.
Ingekuwa yuko Yanga au Simba, mitandao yote ya kijamii leo hii na interview zote zingekuwa zinazungumzia kile alichokifanya, assist zake, angeandikiwa makala nyingi, zingezungumzika sana, ila kwa sababu yupo kwenye timu ambayo haina walaji wengi. Kwa hiyo hata kama utakuwa una ubora, kuna kitu kinapotea. Unaweza kukuta Feisal ambaye alikuwa Yanga pengine sio bora kama huyu wa saizi, lakini ambaye alikuwa yuko Yanga anaimbwa zaidi kuliko huyu. Kwa nini? Kutokana ni miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki wengi, habari zake ndio chakula cha watu wengi. Kwa hiyo kuwa Simba na Yanga, yani kuna faida kubwa kwa wakati mwingine, kwa sababu ya timu ambazo zinakuwa zinaangaliwa, lakini attention yake inakuwa ni kubwa tofauti na timu nyingine ambazo unaweza kuzungumzia.
Wakati inatoka taarifa ya Prince Dube kwa wakati huo, siku hiyo ikatoka taarifa ya Bruno Gomes da Rosa kuweza kuvunja mkataba na timu yake ya ambayo anachezea sasa hivi. Wewe hii unaionaje? Je, ni ukata wa pesa au kuna baadhi ya timu ambazo zimepigia jicho kuona kuna huduma ya huyu mchezaji inahitajika?
Kwa upande wa Bruno Gomes, nafikiri kwanza nikupongeze, umeweza kunihoji sababu toka jana sijaulizwa hilo swali na mtu yoyote. Ingawa yeye ndio nafikiri ilianza kutoka taarifa yake. Tumeweza kuona katika siku za karibuni hali ya kiuchumi ya Singida imekuwa sio nzuri. Singida hali yake imekuwa sio nzuri, na hata kwenye dirisha dogo wachezaji wake wengi waliweza kuondoka na wengi walielekea EF, na hata ukiangalia mwendelezo wa matokeo ni kama timu ambayo inaenda kwenye kupotea, na sio mtabiri, lakini sioni kama itaweza kumaintain kwenye hali ya ligi katika raundi ya pili. Ni miongoni mwa timu ambazo nafikiria itakwenda kushuka daraja kwa maono yangu mimi ninavyoiona.
Hali ni tete kwa kiufupi.
Kwa hiyo haipo kwenye hali nzuri, na ukiangalia ilikuwa imesheheni nyota wengi wa kimataifa ambao gharama zao sio ndogo kuweza ku maintain wachezaji wale wakubwa. Kwa hiyo naamini kwamba kutokana na changamoto zile ambazo tumekutana nazo, ndio hiki ambacho kimemfanya pengine Bruno Gomes na yeye afikirie kwenda kutafuta changamoto nyingine Kutokana na kushindwa Singida kuweza kufikia baadhi ya mahitaji yake ambayo alikuwa anahitaji, lakini vile vile anaweza kawa ameshashika baada ya kuona kwamba pengine hata mahitaji yake anaweza kawa anatimiziwa, lakini haoni kama inaweza kuwa ni sehemu au fursa ya kuweza kuja kufikia malengo yake, kwa sababu Singida ambapo ilikuwa imejengwa, ulikuwa unaiona ni timu ambayo inaweza kwenda kimataifa, ikaeni kuweza kwenda top 4 jambo la kawaida, na pengine angepata nafasi ya kwenda kucheza mchezo wa kimataifa ambako sio tu Simba na Yanga, lakini hata timu nyingine kama Kaizer, mambo timu nyingine zingeweza kumuona na kuweza kufanya njia yake ya kutokea ikiwa ametokea Brazil kuja kutafuta maisha. Lakini kwa hali inavyoenda, ukiangalia timu ambayo haikushawishi kuona kwamba inaweza ikaweza kwenye top 4, timu ambayo haikushawishi kuweza kwenda kama pengine za kwenda kwenye kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa mchezaji kama yule ambaye amekuja kutafuta maisha, inakuwa sio sehemu sahihi ya kuweza kutimiza malengo yake, naona pengine ameamua kuweza kutafuta kwa hili kwenda kutafuta changamoto nyingine katika eneo lingine.
Dirisha kubwa la usajili aliimbwa sana, huenda wanasema Bruno Gomez anaenda Yanga, Bruno Gomez anaenda Simba. Huenda sasa ndo wakati sahihi wa hivi vilabu viwili kuweza kutumia hii mwaya kuweza kumpata Bruno Gomez.
Nafikiri wakati sahihi kwake ulikuwa ni wakati wa dirisha kubwa lile ambapo tutakuzungumza, kwa sababu ulikuwa wakati wa usajili, lakini pia palikuwa pana magapu mengi katika hizo timu ambazo alikuwa na uwezo wa kwenda moja kwa moja kwenda kuyafiti. Lakini kutokana na Singida nafikiri waliamini kwamba wanaweza kuja kuwa washindani sahihi wa ligi katika msimu huu, na miongoni mwa malengo yao ilikuwa ni kuja kuwania nafasi za 4 juu. Kwa hiyo unaona walitumia nguvu kubwa kuweza kuwabakisha baadhi ya wachezaji wakubwa. Tunakumbuka kipindi kile hata kina Yusuf Kakagoma walikuwa wanahusishwa timu nyingine, lakini bado Singida aliweza ku maintain huyo mwenyewe na wachezaji wake na Kazadi na wengine wengi ambao walikuwa wanahusika walibakia kwenye timu, kwa sababu miongoni mwa malengo yao ilikuwa ni kwenda kupambana na hizi timu tatu kubwa, kwa maana Simba, Yanga na Azam, ili pengine wenyewe waweze kuchip waingie kwenye zile top 4 na baadaye kupata ushiriki kimataifa. Lakini kwa kipindi hiki ambacho tunakizungumzia, tayari usajili umefanyika, na kwa bahati mbaya toka ligi imeanza alipotoka kule Brazil amekuwa hana mwendelezo mzuri sana wa kiwango chake, ni kama vile sio Bruno yule ambaye tulikuwa tunamuona katika msimu uliopita. Kwa hiyo kuweza kumzungumzia kwenye Yanga na Simba kwa kipindi hiki inakuwa ni ngumu, kwa sababu kiwango chake kwa sasa hivi akishawishi kutokana na mahitaji ambayo Simba na Yanga wako nayo kwa sasa.